Ikiwarai wananchi kuendelea kupanda miti ili kuimarisha mazingira na kukabiliana na kiangazi. Suala la uharibifu wa mazingira na hasa utumizi wa plastiki linaendelea kuwa kero katika vita dhidi ya kusafisha mazingira. Hata hivyo, kutana na kundi la vijana kutoka mtaa wa Karen ambao wamejitwika jukumu la kutumia plastiki na kuzitumia kwa njia mbadala ili kuwa nafasi yao ya kazi na pia kusafisha mazingira. Katikati ya mtaa wa kifahari wa Karen jijini Nairobi, kuna mtaa wa mabanda unaojulikana kama Kuwinda ambao wengi hawana ufahamu nao. Mtaa huu ni nyumbani kwa takriban familia 2,000. Kwa kawaida mitaa ya mabanda huwa na ukosefu wa ajira kwa asilimia 70 na kuwaathiri wengi wa vijana. Hata hivyo, vijana wanaoishi mtaa huu wanabadilisha taswira hiyo.
Kibarazani ilikuja hapo juu unapata ilikuwa tena ni place ya advice kwa vijana wengine, cause ni kama example, hiyo group ni kama example. Mtu yote anaweza, youthman yote anaweza taka kutoka huko ndani akikuja Kibarazani ako anajua sieda anaweza pata kazi, anaweza pata nini, unaona, na ni kazi labda ya kufagia ama connection nyingine.
Vifaa hivi vya plastiki vya kupanda maua vinatupa picha halisi ya jinsi vijana hawa wamejitolea kwa ubunifu kukabiliana na tatizo la plastiki ambalo ni changamoto kubwa katika mazingira yetu, huku ikizingatiwa kuna ongezeko la plastiki kila uchao.
Kama ile COP27 ni mojawapo ya kuzuia climate changes, kama hiyo drought kuja sana. Hizi chupa zikichomwa zinaleta shida kwa hewa, unaona, na vitu mingi.
Kilichoanza kama eneo la kubarizi sasa kimegeuka biashara ya kunoga ya plastiki. Vijana hawa wakiokota plastiki zilizotupwa, kuzinadhifisha na kwa ubunifu mkubwa kuzibadilisha ziwe bidhaa za matumizi nyumbani. Kazi yao hata hivyo si rahisi.
Saturday tunatafutaga za huku mtaani kwetu. Sasa unaona every Tuesday na Friday tunaendaga, kuna kampuni inachukuaga ya ZAP. Sasa sisi tunafikaga mapema kabla hawajazichukua. Sisi tunazichukua, tunakuja tunazimwaga pale, tunazichambua. So unaona hapa kuna plastic zetu. Hizi plastic na kuna hizi.
Baada ya kukusanya plastiki hizi kutoka maeneo mbalimbali ya jiji, zinawekwa eneo hili kwa minajili ya ukaguzi. Shughuli ngumu ya ukaguzi inapokamilika, ndio kazi halisi huanza.
Nikishazisort hapa ndio nazimwaga. Nikishazimwaga hapa tunaweza kuwa wote ama ule mkalimani anaweza kuwa hapa aanze kuzitoa hiyo nini. Sasa tunaona kama hii tumeshaitoa ring na tumetoa nini, tumetoa kifuniko. Sasa tunaona tumetoboa, iko ready kwenda kufikia pale kwa Ken. Na Ken ikimfikia ndio tunaweza tengeneza nini flower pot ama tutengeneze kiti.
Amini usiamini, kutoka kwa taka hili la plastiki, vijana hao wa Kibarazani kwa ustadi na ujuzi wa miaka mingi wanaunda bidhaa anuwai kama vile kochi za nyumbani, kamba za kuruka, vyombo vya upanzi wa maua na plastiki za kuzolea taka. Walipoanza vijana hawa walipata tatizo la soko ya bidhaa zao, lakini kadri siku zilivyosonga, wengi walianza kukumbatia bidhaa zao na soko kuongezeka maradufu.
After zimemaliza kutengenezwa hapa Kibarazani, huwa zinakuwa transported kwa organic farmers market yenye iko around hapo Marura Lane. Iko place inajiita Padiums. Tuko Padiums ndio tukiingia unapata kuna hizo end products za viti zetu, at least huko ndio tumejaribu kupresent kama tano. Zile zenye tunajaribu na ndio tunaona the more tuna present the more inahitajika tena tutengeneze mingi.
Licha ya ufanisi huu, kama ilivyo kawaida kwa biashara nyinginezo, biashara yao bado inakumbwa na changamoto si haba.
For now ndio ikuwe end products, inabidi tumeingia hata sisi kwa mfuko ndio at least tupate kama ni hizo waya, hizo binding, nipate hizo rangi, unaona. Nikishatengeneza kitu sketch yenyewe imemalizika, inafaa represent kitu fulani kama ni bendera ama ni rangi yoyote. So unapata lazima bado tutumie do.
Ombi lao likiwa kwa wananchi kuwajibika katika kutupa plastiki wasizozihitaji, wakiomba zitupwe maeneo yanayofaa ili iwe rahisi kwa makundi kama lao kuzikusanya na kujichumia riziki.
Sasa kila kitu imechange, vile tu mambo na corona nini, dunia vile imeenda, ndio sasa tunaenda na hizi chupa. For now hatutaki kuona zikirushwa rushwa, mtu amemaliza kutumia kwa gari ametupa kwa dirisha, ama zimemalizika hata kwa supermarket. Tunazihitaji, yani connection ikuwe kila mahali, unaona, mahali hata mwenye atakuwa amechukua hii chupa kwa duka, si unaona, mwenye amechukua chupa kwa duka ametumia, inafaa iweke tu safe mahali ifike kwa dustbin yake.
Maisha ya mabanda na vitongojini huhusishwa sana na uhalifu na visa vingine vya ukosefu wa amani. Lakini kwa kundi hili, mtaa wa mabanda wa Kuwinda ni ajira kwao na maono yao ni kupanua biashara yao siku za usoni.
Hii plastic hii yenye nafanya ni kitu ikiweza pata more funded inaweza employ sasa mavijana vi serious, unaona. Juu unapata the more imefika mahali kama hapa ni safi hivi, lazima ikuwe kuna activities zinafaa zitekiwe on, lazima ing'arishwe. Lazima itolewe hizo ring ndio itengeneze hiyo kamba, unaona, lazima hiyo kifuniko iseparatiwe. So unapata ikiwa tunaweza pata hizi material kwa wingi na tutapata mavijana wengi sana hapa mtaa wenye tunaweza employ wazidi kufanya kitu kama hii.
Kupitia kwa uwezo wao mdogo, vijana hao wa Kibarazani wamedhihirisha juhudi za pamoja zinaweza kuwa nguzo muhimu katika utunzi wa mazingira kwa kubadili taka la plastiki liwe bidhaa muhimu za matumizi. Wito wao ukiwa kwa vijana wengine kufuata mtindo huo kujikimu kimaisha kama njia ya kumaliza uhalifu nchini.
By the hand of Almighty, forward this generation.
Henry Tende, LookUp TV. Ubunifu ulioje kutoka kwa vijana hao huku.